Nitaenda kumfanya chapati. Mimi ndo kiboko yake. Sio, umeelewa vizuri?
Basi mimi nimemkatalia kwa sababu nakupenda.
Safi. Umeona? Mama, wewe roho yangu mie jamani, eh? Sasa mama, nataka tu tiapange hivi sasa. Unajua tena muda mrefu sijadonoa. Na hapo kiangalia masuala sio kwenda guest, sio kwenda wapi kujificha mimi siwezi. Au sio bwana? Kwanza na aibu mtu mzima sio kwenda guest, ombea wengi. Naomba tutumie fursa papa nyumbani kwako pale kwa chumba chako. Mimi sifa za usi hata nikiingia watu wote hawatajali, unajua labda nakuangalia masuala labda ya nini singboard labda umeme nini. Mimi nazama tu kama kawaida pia ndio kufanya yetu. Wewe unasemaje mama?
Kwani hapa kuna shida gani? Mbona hata mna watu?
Hapa mama, tumekuwa kuku. Ah mama, tutachoma moto sasa. Mimi nachoomba tu au sio bwana? Tuje hapa tuzindue. Tufanye uzinduzi mle ndani.
Kwa unataka lini?
Ah, mimi nitakwambia leo. Mimi hata leo nipo tayari maana nina upwiru. Na upwiru umenikaba roho. Si mchezo, nitakufa mimi.
Yaani haya mapenzi yanatesa sana. Yaani nateseka, yule mwanamume ananitesa. Unajua ananitesa? Sijui hata nilipokosea ni wapi.
Unapokosea ni pale ambapo unachukua vitoto baada ya watu wazima wenzako. Vile vitoto vitakuua. Si ungetafuta mtu mzima mwenzako mkaoana mkaishi ndani, eh? Unaangalia vitoto. Atakuja kuua, mimi nakwambia yule.
Mam. Hey. Yule ndo ninayempenda.
Unampenda? Sasa kama unampenda unakuja kutulalamika nini sisi hapa? Oh, maisha, oh, mapenzi, sijui nini. Wewe si ukae naye. Unalalamika lalamika tu kila siku. Wewe unampenda, kaa naye, vumilia kila kitu anachokufanyia.
Mimi nilijua unakuja kunipa ushauri, kumbe unaanza kuongea vitu vyako vingine.
Mimi nakwambia ukweli. Huyu mwana nakushauri nini kila siku wewe mapenzi, mapenzi.
Unatakiwa unishauri.
Kila siku unalalamika. Oh, leo message. Kesho nimefumania. Wewe unafikiri ana faida gani yule? Eh? Ana faida gani yule dada yangu?
Sasa nikuulize kitu. Ile nyumba pale kuna mtu mzima. Hapo mtu kaolewa na mtu mzima, ile ya kule na mtu mzima. Lakini karaha ni kama hizi ninazozipata mimi.
Mimi ninakwambia usifananishe watu na wewe. Kila mtu na maisha yake. Unaweza kupata mwanaume akakupenda, au watu wazima unaosema wanagombana nao. Wewe unaweza ukapata wako akakupenda mkaishi ndani. Unaangalia vitoto wao wanakupa nini? Ha?
Mimi ni huyu huyu nakuja nampa 50,000, nampa nini, nampa vijela vidogo vidogo tu anakuwa anaridhika.
Hizo 50,000 50,000 unazosema ukizikusanya unaweza ukatengeneza nyumba moja hata mbili. Na hii nyumba yako karekebisha mabati. Wewe unaangania kumpa mtu, huna maendeleo yote, yeye hakupi chochote zaidi ya kukupa stress tu za mapenzi, oh mwanamke, oh message. Atakuja kukupa ukimwi nakwambia. Utakuja kufa siku si zako na ataiba mali zako.
Lakini mama, ulishaipita barabarani ukakuta gari bovu linavutana na gari bovu mwenzake. Mimi damu ilishalala hapa, natafuta kijana wa kunichangamsha, ndio maana niko naye. Sasa ukianza kuniambia mambo yako ajabu ajabu, mimi nakuwa sikuelewi.
Maneno tu hayo bwana wewe. Ah.
Wenzenu wanakalia viti, nyinyi mnakalia umbea.
Sasa mbele ya mgeni unaongeongea hivyo?
Alafu wewe, nina jambo na wewe. Twende ndani.
Mbele ya mgeni.
Twende ndani.
Nakuja.
Ovyo. Ati oh, mwanaume wangu nampenda, mzuri, nini? Kwa mwanaume gani? Mwanaume mwenyewe mfupi. Kwanza mtu ushajizekea, jua lishazama. Mtu unang'ang'ania na vitoto vidogo. Vitakuja kukuua hivyo. Ati nampenda, siwezi kumwacha, sijui na nini, afu bado unalalamika.
Wewe mwanamke, kwa nini unapenda kutisha watu amani?
Mume wangu, nimemtishia amani nini? Sikaja tumekaa tu tunaongea naye, kwa hiyo nisingeongea naye mimi.
Mimi si huyo mgeni.
Unamwongelea nani?
Yule mpangaji wetu, yule binti yule.
Binti gani?
Yule mpangaji wetu.
Umeanza.
Umeanza mume wangu, umeanza tena. Naomba ushike adabu yako. Binti makope kope. We! Usitaki kutibua unipandishe majini. Mimi sitaki majini yangu yapande Kadebe.
Naomba unapoongea na mimi usinyoshe kidole. Mimi wako.
Mimi sipendi kukunyoshea vidole wala kidole. Ila kwa huyo mwenda wazimu wako unayekuja kumletea story hapa. Baba, naomba iwe mwisho. Na naomba usiendeleze story za huyo mwanamke.
Hivi unafanya vitu kwa kuchunguza au unafanya vitu kwa kukurupuka tu?
Hapo hapo nikuulize. Subiri hapo hapo nikuulize. Wewe umejuaje kama mimi nimemsema kama ukuwa naye?
Dunia haina siri. Hata kufanya mambo chini ya uvungu itajulikana tu.
Kwa hiyo umemwekea security wa kujua kwamba nilimsema ama sikumsema. Sasa na bado nitamtoa yale macho yake.
Sasa wewe unataka kubishana mimi, si ndio hivyo? Wewe unataka kubishana mimi. Mimi kama mmeo, kwa kuwa umenikosea, niombe msamaha. Kama unanikosea.
He! Nikwambie mimi msamaha kwa kile kinyago chako. Nikae nakwambia mume wangu naomba unisamee. Hilo sahau. Tena usahau mazima. Na ninakwambia hivi, usione jinsi ninavyokupenda ukataka kunipanda hapa.
Sasa sikia.
Bora tuachane.
Ewa. Kumbe tuachane.
Ndio.
Kuanzia leo na kuwekea ukuta wa Berlini. Unaujua wewe?
Nitauvunja.
Na hii ndudu utaisikia kwenye bomba.
Kadebe,
Nyachi, nyachi, nyachi. Nyachi, nyachi.
Kadebe, mimi nimekwambia hivi, sikuachi, nimejua kukupenda lakini kukuacha sitokaa nikuache. Alikuwa ni maneno tu, mimi sikuachi.
Maneno wapi? Hivyo unanifezesha mimi?
Sikuachi.
Mimi kutembea na ile chokola, makope kope haeleweki. Mimi unanifezesha.
Ndio umetembea naye na nitamfanyia hicho kitu toka usahau.
Ah, sasa wewe utanijua.
Hapo tu.
Hii ndudu nakwambia utaiona kwenye bomba. Niache.
Nimpate wapi mwingine?
Wewe mwanaume.
Kadebe, mimi usinifanyie hivyo.
Mimi mwanaume wewe. Huwezi kubishana mwanaume hata siku moja.
Mimi mwanamke gani kwa ajili ya huyo mwanamke wako Kadebe, si ndio? Kwa ajili ya huyo mwanamke wako niambie mimi mwanamke gani? Kwa mwanamke gani hasa mwenye sura ya albadili yule makope amemjia uso mzima? Leo unaniambia hivyo mimi Kadebe?
Au makope kope mashankupe utajua mwenyewe.
Sasa Kadebe, nikupe taarifa yako. Watu wanaua kwa kukusudia. Mimi nitaua kwa makusudi, bora nikafungwe kwa sababu yako.
Na kweli nitafurahi kweli, nenda jela ukaozee jela wewe. Kwanza unanibana bana sana. Mimi sipumui. Mbona mkigea una wivu ajabu.
Utafurahia kwa kubaki na huyo paka wako, si ndio?
Awe paka awe nyau utajua mwenyewe. Oya. Niache. Niache, niache. Tugombana.
Nataka nikwambie.
Wewe unishawishi hivyo. Kila mtu msikilize, msikilize.
Kidogo.
Msikilize wewe. Kila mtu akatafuta sehemu yake ya kumalizia haja zake. Nimekuruhusu.
Mimi nataka nikuombe msamaha Kadebe.
Msamaha nini?
Naomba nisamehe nilikukwaza muda ule.
Alafu bado kwamba msamaha unataka nini?
Ona huko Kadebe.
Ah, wewe. Niache mimi wewe.
Njoo Kadebe, mume wangu, njoo mume wangu please.
Ah ah. Hii nilishakatalia sitaki.
Kadebe, usinifanye hivyo Kadebe. Njoo, njoo nikwambie kwa mfano.
Nitakuita watu unanibaka usiku ushauri. Niache.
Njoo bwana.
Stop.
Njoo mpenzi.
Stop.
Njoo nikwambie kitu.
Mchana unajifanya mjanja sana mchana wewe. Sasa unatetea huruma tu. Wahenga wanasema usitukane mamba ngali hujavuka mto. Unaona sasa?
Kwa ndo unanilingishia?
Mchana unajeuri, sasa unakuwa mtumwa.
Ndio unanilingishia?
Ya kwangu.
Baki nayo.
Njia ya kwangu yako.
Kale na wewe kisebengo wako.
Mbona unataka huyo?
Nenda huko.
Sema unataka.
Nenda zako.
Unataka.
Ngoja tena nijirukie kitanda hili nilale mwenyewe.
Nije nikupe. Nije nikupe.
Hapa.
Huyo unanishawishi wapi? Sishawishi ng'o.
Njoo uone kama nataka.
Hapo kutwa Berlini.
Njoo uone kama nataka. Sina hata shida nao.
Kadebe. Kadebe mume wangu. Kadebe, sina kusemesha wewe. Ina maana asubuhi yote unaenda wapi?
Na mizunguko yangu.
Leo si weekend, unatakiwa ubaki na mimi mke wako tujue tunaongea nini au tunafanya nini. Mpenzi. Baki basi.
Nimekuambia na mizunguko yangu.
Ah. Wewe ni mjeuri sana Kadebe wewe. Wewe ni mjeuri sana kupita maelezo. Kwa hiyo mimi usiku hapa uninyime uhamie kwenye kochi saa hizi mapema yote hii, yani ni alfajiri sana, unavaa suruali yako unampelekea kule, si ndio? Wewe sema unapenda mimi nizalilike sana wewe.
Aliwazalo mjinga ndio takalo mtokea, na hiyo ndio darubini.
Kwa mimi ni mjinga. Mimi ni mjinga, si ndio?
Wewe achana na mimi. Afu nafika kipindi tuheshimiane. Tuwe tuna mipaka. Mwanamke ajulikane mwanamke na mwanaume ajulikane mwanaume. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Nenda bwana wewe. Mpelekee tuone kama kitarudi ni cheupe, utarudi mweusi hivyo hivyo au utarudi kama biriani. Nenda. Kama nipigiza pigiza tu mikelele ambayo inakuwa ina kichwa wala miguu. Aende. Hivi mtu ukimpenda na kuona wewe mjinga kweli?
We Hadija, unanionaje shoga yangu?
Shoga yangu kunoga umenoga. Sasa lakini unaonaje kama ungevaa labda kataiti hivi au
Tight tena. Yeye mwenyewe kanunulia ile gauni, anataka nione kama gauni je liko pahala pake. Leo tena nikavaa tight, mwenyewe anataka akija mambo chap chap tu, akija kigauni waya, waya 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 kiatu. Tena nimweke shoga majirani wenyewe ambea ambea namna hiyo.
Haya bwana shoga yangu, mimi nina la kusema sasa hapo.
Anapiga. Halo. Ela Azizi. We. Upo nje? Niko tu na Hadija hapa, ndo alikuwa mwenyewe anajiandaa na mitoko yake. Aya. Hakuna mambea. Hamna, saizi wote wameenda makazini. We ingia tu hapa kwako. Ingia mpaka ndani, ingia. Aya, poa. Aya. Shoga, yuko nje. Fanya uende.
Kwani tukishafika?
Kashafika shoga yangu, ondoka. Amka.
Sasa taratibu.
Ondoka. Tena usirudi mpaka nikupigie simu, nenda mbali. Usiye kabisa mazingira haya. Maana sio kanifukuze ndege wangu. Habari ndio hiyo.
Haya basi basi basi.
Rudishia mlango. Rudishia.
Habari yako?
Salama.
Karibu.
Wow. Hey, mama. Hey, sasa mama, na upwiru. Kabla ya maongezi ni kudonoe kwanza kidogo, alafu ndo tufanye maongezi mengine au sio?
Kweli.
Tuende basi, na haraka jamani, sio na kiwewe.
Mama, una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Ah, una uhakika?
Na uhakika ndio.
Nakuuliza tena mama, una uhakika?
Na uhakika ndio.
Nimekuuliza mara ngapi?
Mara tatu.
Nimekuuliza mara tatu, nikiwa nina maana. Nikifunga nimefunga, likifungwa halifunguki tena. Mizimu yetu leo hiyo tukuenda tukuvone. Mizimu yetu leo hiyo tukuenda tukuvone. Nafanya kazi yangu mama.
Sasa nitaenda mpaka wapi? Shazurura huko kote, mimi nimeshachoka bwana. Nikae tu hapa nipumue kidogo. Ai. Sasa nauza mboga. Sio nimpigie simu Shani, sio atakuwepo. Maisha haya bwana, maisha magumu kwa kitu gani? Si Bright huyo.
Njoo. Sogea karibu kenge wewe. Panua mdomo. Egesha mdomo juu. Egesha! Ng'ombe wa mayai. Meza. Mama, tumeshalifunga, alifunguki tena. Kama ilivyofunga na mumeo akisubutu kukutana na mwanamke yeyote, wakagusanisha sehemu zao za haja ndogo, wananasa. Tego limekamilika mama. Unaweza ukaenda mama, unaweza ukaenda.
Haya, asante.
Wabaya mama o, wanu wabaya mama o, wabaya mama o, wanu wabaya mama o. Leo na shughuli na mimi usiku. Kama unavyojua mke wangu ameondoka, na nikijiangalia najisikia kimuemue, nina miemko na upwiru. Utanifaa kwenye shughuli yangu usiku. Nataka unisaidie kwenye 6 kwa 6. Umenisikia? Kaniletee mkono wa mtoto nifanye tiba yangu.
Wewe mbona unafuatilia, unanijua mimi wewe?
Nakufuatilia kitu gani wewe? Wewe si ni Bright.
Baiti ndo nani?
Wewe ni Bright, unanibia vitu vyangu, umenibia vitu vyangu tena vitu vyangu.
Baiti ndo nani? Wewe umenifananisha wewe. Oh, dada nitakubetoa betoa wewe.
Wewe sijakufananisha, umenibia vitu. Wewe tena usinitishe na kisu chako, nitakuizia mwizi sasa hivi.
Hem, tembea bwana wewe, dada umenifananisha.
Nipe vitu wewe, nataka vitu vyangu.
Wewe oh, dada wewe.